Hebu nisomee hiyo Luka wanaosemea sasa. Twende kwenye Luka 4:1.
Luka 4:1.
Tumeshamaliza kwamba shetani ni kiumbe kabisa. Shetani ndiye ibilisi ambaye Muhammad alimsilimisha. Tumeona kitabu kimeeleza vizuri sana kwamba Adam na Hawa hawafanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe.
Okay.
Kwa maana Biblia inaita malaika zake.
Sawa.
Wale mashetani wadogo wadogo. Huyu ibilisi Lucifer huyu ni Muislamu, huwezi kuchomoka hapo. Na wanasema Wakristo hawana elimu ya kutosha kuhusu majini wala elimu ya mashetani. Si kweli. Wakristo tunayo elimu ya kutosha, maandiko chungu nzima yanayodhibitisha chanzo cha mashetani ilikuwa ni nini na hatima yao ni kitu gani. Sasa tuangalie, je, wanadai Yesu aliwahubiria mashetani? Nimeona Kesedea amekomaa kweli kweli. Yeye na Yesu aliwahubiria tena kwa jaziba.
Okay, mtazamaji wetu, tunaendelea hapa na kipindi na sasa hivi sasa tunaenda kuangalia. Wakati huu tumeshathibitisha kwamba shetani ndiye kiumbe, ni kiumbe, shetani ni ibilisi. Lakini tunakuja kwenye jambo lingine, kwa sababu tulisema Mtume Muhammad alimsilimisha shetani, na katika usemaji wa hayo maneno kwamba Mtume Muhammad alimsilimisha shetani, Wakristo huwa wanatumia hoja hiyo kama kutaka kubagaza Uislamu. Kwa hiyo tukarudi kwamba mbona wakati mnasema hivyo inaonekana Mtume Muhammad ni vibaya kumhubiria shetani, mbona tunakuja kumkuta Yesu Kristo naye alimhubiria shetani? Na kwa kuanza hivyo manake tunaanza kusoma kuanzia pale 4 mstari wa kwanza, si ndio mwalimu?
Soma Luka 4:1 ambayo unaitumia hiyo kwamba shetani, Yesu alimhubiria shetani. Hebu soma hiyo.
Luka 4:1, Mwalimu Kesedea aliitoa hii kumthibitisha kwamba Yesu alikuwa anamhubiria shetani. Tunaanza kwa kusema kwamba na Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani.
Ehe.
Tunaendelea hapa, akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, zilipotimia aliona njaa.
Ehe.
Ibilisi akamwambia, ukiwe ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Mazungumzo ya Yesu na Ibilisi yanaanza.
Ndio.
Hapo ndipo Kesedee akasema Yesu alimhubiria nani?
Shetani.
Shetani.
Ndio.
Baada ya mazungumzo kuanza baina ya Yesu na nani?
Na Ibilisi.
Na Ibilisi. Kwamba hayo mazungumzo ndio kumhubiria kwenyewe. Sasa wewe soma mpaka ilikoishia story hiyo mazungumzo baina ya Yesu na Ibilisi, hata mtazamaji wangu aangalie. Unajua shida moja ya wahadhiri wakati mwingine hujiona wana akili kuliko watazamaji wao au wasikilizaji wao. Anajua hata akidanganya atafuata tu kama vile kondoo au kama vile robot tu. Hawajui kwamba wao kama wanaongea ujinga wanakuchora tu. Kwa mnaochunga wapotosha wenyewe wakawa wanakuchora tu. Nisomee hiyo.
Sawa, anaendelea hapa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Yesu anamjibu, ehe.
Yesu akamjibu shetani kwamba imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akaendelea. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo.
Ehe.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Naona yalikuwa ni maongezi baina ya Ibilisi na Yesu.
Ndio.
Ibilisi anataka ampoteze Yesu. Geuza jiwe liwe mkate. Yesu akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Mtu ataishi kwa mkate.
Mtu ataishi kwa mkate isipokuwa kwa neno litokalo kwenye kinywa cha nani?
Cha Mwenyezi Mungu.
Cha Mwenyezi Mungu. Hayo sio mahubiri, ilikuwa ni maongezi baina ya shetani na Yesu. Huku akasema nisujudie, Yesu ananukuu kwenye Kumbukumbu, imeandikwa msujudie mwabudu Bwana Mungu peke yake. Sasa hayo sio mahubiri. Alichokuwa anakifanya Yesu pale, tungesema ingekuwa ni nyakati za leo, tungesema hivi, Yesu alikuwa ana defend imani. Yani ingekuwa mshirika wa kawaida kama Mkristo kama mimi, tungesema ilikuwa ni maongezi ya Yesu Kristo kudefend imani, kulinda imani, utetezi wa imani, apologetics, sio mahubiri. Hayo sio mahubiri. Mahubiri, labda tuangalie maana ya mahubiri ndio utagundua, je, hiyo kitu ambacho kilifanyika hapo, mazungumzo ya Yesu na shetani yalikuwa ni mahubiri ama la, baada ya kuona maana nini ya mahubiri.
Sawa sawa.
Mahubiri ni nini? Kuhubiri ni kutangaza. Kuhubiri ni kutangaza ujumbe wa Mungu, habari njema au maonyo kwa lengo la kuleta toba. Unatangaza, kuhubiri ni kutangaza ujumbe wa Mungu, habari njema au maonyo kwa lengo la kuleta toba, Imani, kushawishi au kuita mtu abadilishe msimamo wake au mabadiliko ya kiroho. Kuhubiri kunalenga kundi ambalo lina uwezo wa kuokolewa au kufata njia ambalo linaonyeshwa. Hiyo ndio maana ya kuhubiri.
Okay.
Ni kupeleka ujumbe wa Mungu, habari njema kwa lengo la maonyo au lengo kuleta toba. Na siku zote mahubiri yana lengo la kupeleka maonyo ili watu walete toba, wamgeukie Mungu. Na ili yawe mahubiri yawe na sifa ngapi? Pawepo na vitu vitatu. Jambo la kwanza, mjumbe, yani mpeleka ujumbe. Sifa ya pili, kuwepo na ujumbe, yani ujumbe mahususi unaopelekwa kwa mlengwa au walengwa. Na tatu, kuwepo wapokea ujumbe.
Okay.
Sasa kwa Yesu mjumbe alikuwepo, alikuwa anapeleka ujumbe wa kuhubiri toba.
Maana tunaanza Yesu mwenyewe si ndio mjumbe mwenyewe ambaye alikuwa anatoa ujumbe.
Sasa hatuoni kwamba alikuwa na ujumbe mahususi wa kupelekea Ibilisi. Ibilisi alivamia tu katikati ili ampotoshe Yesu. Sasa na wewe simulizi leo unaenda tu huko safarini, una labda amekaa kwenye gari, siti ya mtu kwenye gari, unaenda zako labda Iringa huko, akaja labda wale wa Shinto kwambia simulizi, bwana nataka uwe Mshinto. Shinto sisi tunaabudu rais wa nchi ndiye Mungu. Nasema huyo ni mtu hawezi kuwa Mungu bwana. Na ukimkubali bwana utapata magari yote. Sema magari kusaidia chochote. Sasa ndio mahubiri hayo. Sema mimi simulizi kwa kwenye gari nahubiri. Huyo amevamia, unaanza kutetea imani yako.
Okay.
Haya. Na sifa nyingine, ujumbe ulikuwepo, kwamba ujumbe umekuwepo. Sifa ya kuhubiri, ujumbe uwepo mahususi wa kuhubiri, na ujumbe na lengo la maonyo ili kuleta toba, kushawishi mtu ageuke, abadili mwelekeo wake wa nini? Mwelekeo wa nini? Wa maisha yake ya kiroho. Kwa lugha nyepesi ungesema hivi, bora wangesema hivi, hiyo ingeingia akilini kwamba Bwana shetani alimhubiria Yesu ili ambadilishe msimamo. Hiyo ni sahihi, hiyo ni sawa, kwamba kwa mazungumzo haya aliyekuwa anamhubiria mwingine ni nani? Shetani alikuwa anamhubiria Yesu ili ambadilishe, lakini sio shetani, Yesu amhubirie shetani, na Yesu akawa anajidefense kwa maandiko. Kwa Yesu hapa hakuwa anamhubiria shetani hata kidogo.
Wakati tunafanya hiki kipindi na Mwalimu Kesedee, kwanza tulianza kutafuta maana ya kuhubiri. Tulichogundua kwamba unaposema maneno ya Mwenyezi Mungu kwa mtu mwingine, hapo unahubiri.
Sio kweli. Unaposema na Mwenyezi Mungu, jamani Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema, ndio unahubiri hapa. Kuhubiri ni ujumbe mahususi wenye lengo la kuonya, kuelekeza. Ndio maana ya kuhubiri. Una ujumbe mahususi na umeenda kwa mlengwa au kwa walengwa. Ndio maana ya kuhubiri.
Na kama tukiangalia kwa muktadha huo, maanake tunaona kwamba Yesu tangu alikotoka alikuwa ameonyeshwa na Roho Mtakatifu kwamba ataenda kule nyikani na atajaribiwa. Kwa hiyo kwa vyovyote Yesu alikuwa anajua kabisa huku ninakoenda naenda kukutana na shetani. Kwa hiyo yeye anapomwambia kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana, maanake kama shetani angeamua kukubali kwamba kweli asiishi kwa mkate tu, aishi kwa kila neno litokalo kwa Bwana, tayari angekuwa amebadilika.
Yaani aliyekuwa analenga uliposoma andiko na simulizi hapo unapoangalia andiko, aliyekuwa analenga kumgeuza mwingine mwenzake ni nani hapo?
Tunaona shetani analenga kumgeuza Yesu ili Yesu amwasi Mwenyezi Mungu, na ndio maana anaomba mpaka kusujudiwa.
Sawa kabisa. Na Yesu anafanya nini?
Yesu anajidefend, yani anamkataa shetani.
Na Yesu
Wakati anamkataa na yeye anatoa maneno ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba inatakiwa umsujudie Bwana Mungu wako.
sasa yale maneno kwa
Hayo si ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ndivyo anavyotaka wanadamu tumsujudie. Kwa hiyo mtu mwingine anapokuja kuniambia mimi natakiwa msujudie Mwenyezi Mungu, tayari anakuwa amenihubiria.
Yesu alichokuwa anafanya alikuwa anajidefense. Aliyekuwa na ujumbe, mjumbe alikuwa Ibilisi, na alikuwa na ujumbe na alimlenga Yesu. Nimekuambia kwamba kuhubiri kuna vitu vitatu. Kuwepo na mjumbe anayepeleka ujumbe, na ujumbe unaopelekwa mahususi kwa walengwa mamlengwa, na yule anayekwenda huo ujumbe kuusikiliza. Kwa Ibilisi alikuwa ndio mjumbe na alikuwa na ujumbe wa kumlagai na kumpotosha Yesu. Kwa hiyo wangesema Bwana shetani alimhubiria Yesu ni sahihi kwa lengo la kumpotosha. Na Yesu akawa na defense. Nikakupa mfano wewe hapa, nilikuwa mfano mdogo tu. Bwana Simulizi, unasafiri kwenye gari unaelekea Iringa, unakuta Washinto yuko kwenye gari, habari yako bwana, mimi bwana Simulizi. Sasa bwana Simulizi bwana, hebu ukikubali kunisujudia kidogo tu kwenye gari hapa, mimi nitakulipia nauli ya kwenda Iringa. Unasema aka anapaswa kusujudia ni Mwenyezi Mungu.
Unajidefense, huyu ndo mhubiri. Asema okay, sisi tuna kiongozi wetu, rais wa nchi, kwa imani yetu yeye ndio Mungu wetu. Unaonaje umfuate? Ukishamfuata utapata magari 10. Unasema aka magari saidia nini mimi? Anayepaswa kufuatwa ni Mungu tu, wala sio kiumbe. Wewe unahubiri hapa, wewe unajidefense. Anayekuhubiria yule mshinto, kwa aliyekuwa anamhubiria mwenzie nani? Shetani alikuwa anamhubiria Yesu.
Watu tunaongea na Mwalimu Kesedea akasema hapo kama ni shida ni kudefense kama tunavyosema. Yesu angeweza tu kusema astaki.
Wewe sema sitaki bila kutoa hoja, utaki kwa sababu gani? Yaani kudefense ndio huko. Wewe sema sitaki. Bwana kasimulizi karibu ule sitaki. Kwa nini? Unasema nimeshiba. Sijisikii kula. Au na meza dawa nimefunga. Unatoa sababu. Sio sitaki sitaki tu.
Okay, like, sasa turudi kwenye hii Luka 4 mstari wa kwanza huko kwenda wa 6. Je, sisi kama watu wa leo, Wakristo wa leo, hatuwezi kutumia haya maneno kwenda kuhubiri kama hivi Yesu alivyokuwa anasema? Je, tukienda kutumia haya maneno kwamba tunawaambia sasa wanadamu inatakiwa asujudie Mwenyezi Mungu kama hapa Yesu alivyosema, mtu asiishi kwa mkate tu kama Yesu alivyosema, usimjaribu Bwana Mungu wako kama Yesu alivyosema, hapo sitakuwa nahubiri tayari?
Yaani ukibeba ule ujumbe unampelekea mlengwa kwa lengo mahususi, utakuwa unahubiri. Wewe ujidefense, utakuwa unahubiri. Utakapobeba ule ujumbe unampelekea mlengwa kwa lengo la kumuonya au kumuelekeza, wewe utakuwa unahubiri.
Mimi nitakuwa nahubiri. Kwa nini sasa Yesu hapa awe hakuhubiri?
Alikuwa na defense imani, sababu alikuwa na lengo la kupotoshwa. Ule ujumbe ulikuwa nisujudie mimi. Akasema a sio, alikuwa na lengo la kumgeuza ili amfate shetani, amwache aache kufuata mambo ya Mungu. Ndio alichokuwa Yesu anakataa pale. Kwa Yesu alikuwa hubiriwi. Yesu alikuwa hahubiri. Kwa nini? Nimetoa Yesu alimhubiri shetani? Jibu ni hapana. Nimeeleza hapa. Kwa mara nyingi yalikuwa ni maongezi, kubadilishana, kwa ni wasema ni dialogue, taarifa dialogue, yani mabishano ya kielimu, unajenga hoja na bomoa hoja. Ni kama maongezi ya kielimu hivi. Sasa mara nyingi pande mbili zinapingana na lengo si lazima liwe kumwokoa mpinzani, bali ni kusimamia ukweli au kushinda jaribu. Yesu alikuwa anasimamia ukweli na kushinda jaribu. Yesu alikuwa hahubiri. Hivi yote bwana simulizi nimekuambia wanajaribu kuviingiza kwa nguvu ili walau wapumue, waseme jamani, Yesu alimhubiri shetani. Sio Muhammad tu jamani, hiyo ni kutapatapa tu. Hata mtazamaji mwenyewe anaona kwamba jamani, mashehe hapana, hapa hapana. Kwa nini nasema kumhubiria? Naenda kutoa vigezo. Kitu chochote hapa ni nini kwenye maongezi yale? Hakukuwa na wito wa toba, ujumbe wa wokovu haupo, tangazo la ufalme halipo, kuitwa kubadilika hatukuoni. Maana kutubu, umenielewa, naomba ubadilike sasa, mgeukie Mungu, chukua hatua moja, mbili, tatu. Ndio maana kuhubiri mtu aliyeelewa, achikataa na muacha. Lakini Yesu atukuja jambo kifanyika kwa Ibilisi. Sababu nyingine, baada yake kulikuwa na majaribio, yani mabishano ya maandiko. Yesu akimkemea shetani kwa neno. Yesu hakusema tubuni muamini Mungu, ufalme wa Mungu umekaribia, bali Yesu alisema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa, usijaribu Bwana Mungu wako. Hayo ni mabishano ya utetezi wa imani na kiroho, sio mahubiri. Tofauti muhimu sana Yesu na shetani ni nini? Biblia iko wazi kwamba sababu hiyo mwana wa Mungu nimeshaeleza, alidhihirishwa azivunje kazi za nani?
Za Ibilisi.
Za Ibilisi. Sasa bwana simulizi, tumesoma ile Yohana wa kwanza 3:8 kwamba Yesu alidhihirishwa kuzivunja kazi za nani?
Za Ibilisi.
Za Ibilisi. Sasa swali, Yesu alikuja kuhubiria mashetani au kuhukumu na kuharibu kazi zao?
Maana kuvunja.
Alikuja kuvunja na kuharibu kazi zao. Sasa kuwahubiria kunatoka wapi? Kumbuka shetani mwenyewe Ibilisi na wafasi wake, mashetani wale, Biblia inasema malaika wake walishahukumiwa na mlango wa toba ulishafungwa wala haupo. Na nitakupa sababu kwa nini mlango wa toba haupo. Maana Waislamu hudai kwamba mashetani, majini wana nafasi ya kutubu wakageuka wakawa ni majini wema. Hicho kitu hakuna, na sababu nitakupa kwa nini hakuna mlango wa toba, ila kwa binadamu mlango wa toba upo. Nitakupa sababu baadaye kidogo.
Okay.
Kwa nini hoja
Labda kabla hatujatoka hapo kwenye Yesu kuwahubiria mashetani, bado tunaona kuna mashetani, bado kuna vipengele vingine kama vitatu hivi. Kwanza tuna Yuda, tuna Yuda tuna Petro, alafu kuna zile roho ambazo zipo kifungoni.
na Petro,
Nazo zile, kwa mfano kwa hao wawili tunaona kwamba Yesu aliwahubiria na Yesu aliwaita shetani. Je, Yesu hakuhubiria shetani?
Hapo nakuja labda kwa sababu nishapauliza nipajibu, iko hivi.
Sawa.
Unaposema aliwaambia nimewachagua miongoni mwenu mmoja wenu ni shetani.
Ndio.
Na Petro 16 Mathayo 23 alipomwambia rudi nyuma yangu shetani.
Ndio.
Anasema aliwahubiria. Yesu alikuwa hahubiri. Jambo la kwanza tukianza kwa Yuda.
Ndio.
Maandiko tumesoma kwenye Luka 22 pale inasema shetani alimuingia Yuda.
Ndio.
Kwa nini? Ndio maana maandiko yanatuonya kwamba msimpe ibilisi nafasi. Yule alipojenga tamaa ya kumuuza Yesu kwa fedha, Ibilisi akaona hapa hapa akamwingia Yuda. Kwa Yesu aliposema nimewachagua tenashara na mmoja wenu ni shetani, akiwa na maana gani? Akiwa na maana Yuda aliyekubali roho shetani ingie ndani yake imtumie. Shetani ni roho, kumbuka, haina mwili, haina mikono. Kwa hiyo shetani hawezi kwenda kubeba mzigo wa gunia la mkala mtu akaliba uani, hana mikono. Anachofanya na kuingia mwanadamu, wewe mwenye mikono anakutumia kuiba gunia la mtu la mkaa uani. Kwa hiyo Yuda anaposema ni mwachagua tenashara, mmoja wenu ni shetani, manake Yuda aliyekubali kuingiwa na shetani kwenye moyo wake na akaanza kumtumia. Hiyo ndio maana yake. Haina maana Yuda mwenyewe ni shetani. Yeye ni mtu ila aliyefungua moyo na mlango. Maandiko yanasema shetani akamuingia Yuda.
Sawa.
Yesu moja kwa moja alikuwa anamwataki nani? Ibilisi aliyekuwa ndani ya Yuda.
Sawa. Sasa tuna hapo hapo wakati tunaangalia kwamba Yesu aliishi maisha yake akiwa pamoja na Yuda. Maana yake kama kuhubiri alihubiri kwa Yuda, kwa kina Yuda, yaani wanafunzi wote akiwemo na Yuda. Je, hapo hakumhubiria shetani kwa kuwa alikuwa anahubiri Yuda akiwepo? Maana yake sehemu nyingi sana Yesu amefundisha na Yuda akiwepo.
Yuda kumbuka, toka mwanzo alikuwa hajafungua moyo wa shetani kuingia ndani yake, ili ulijue. Tangu mwanzo Yuda hakufungua moyo wa shetani kuingia ndani yake. Huu kengeufu ulikuja baadaye. Baada ya tamaa kuja Mafarisayo wakaanza kuchombeza, bana kuna dili hapa. Dili gani? Kumuuza Yesu, maana tumfahamu vizuri na wanafunzi wanafanana mno, atakayebainisha Yesu anaenda wapi na muda gani, akatupa nyendo zake, kuna mchongo wa fedha pande 30 vya fedha, ni hela nyingi sana. Yule akaona hii dili ni hii dili. Ukengeufu kaanza kuingia. Maandiko yanasema tamaa, jambo la kwanza ni tamaa, na tamaa ikikomaa inachukua mimba, mimba inazaa mauti. Yuda akaanza kujenga tamaa ile fedha, akaanza kwenye akili yake mchongo. Ibilisi akaona hapa hapa, akamwingia Yuda. Yuda akaanza kwenda kumsaliti Yesu. Kwa kabla ya hapo Yuda alikuwa ni mzuri tu. Alikuwa ni mzuri tu. Toka mwanzo hakuwa ibilisi. Kwa Yesu hajawahi kumhubiri ibilisi hata siku moja. Kwa sababu Yesu amekuja kuzivunja na kuziharibu kazi za nani?
Sio kumhubiri, kumhubiria.
Hajawahi kumhubiria ibilisi Yesu, hajawahi kumhubiria ibilisi hata siku moja.
Sasa ndio sasa wakati tunasema kwamba Yuda alikuwa ameshaingiwa na shetani au tayari anatengeneza tamaa na pale ameingiwa na Yesu akawa anahubiri, labda kuna makutano wengi anahubiria, wakati anawahubiria na huyo Yuda yupo tayari anakuwa anamhubiria shetani, kama vile ambavyo tunasema kwamba Yesu hajawahi kumhubiria shetani, lakini hapo tena tunafikia kwenye hivyo vipengele, hatuoni kwamba hapo alikuwa anamhubiria shetani.
Tukisoma kwanza habari ya Yuda kumsaliti Yesu ni wakati wa kwenda alipokuwa Yerusalemu. Ni Yuda akabadilika moyo wake. Na ndio maana Yesu alionya mara nyingi, soma ni Mathayo kuanzia 26 pale na Luka yenyewe 22. Anasema hivi, mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa. Ole wake anayemsaliti. Hayo yalikuwa ni mahubiri ya Yuda abadilishe nia ovu ambayo tayari imeshakuwa ndani ya moyo wake. Alishamuona. Ole wake anayenisaliti, ni heri asingezaliwa kuliko atende dhambi hii. Sasa mmoja wenu atanisaliti. Jamaa, Bwana ni nani atakaye kusaliti? Akasema nitakayempa tonge wakati tunakula chakula cha mwisho cha Bwana siku moja kabla Yesu hajakamatwa, huyu ndiye atakayenisaliti. Akachukua tonge akampa Yuda akala, akasema ndio mwenyewe huyu. Hiyo ilikuwa nafasi ya Yuda kufanya toba, lakini kwa kuwa alishakomaa moyo wake, ameshaona fedha ni dili kuliko uokovu na maisha ya kiroho, akaamua kumuuza Yesu. Kwa Yesu hajawahi kumhubiria Yuda akiwa tayari ameshavaliwa na ushetani. Ndio maana maandiko yanasema shetani akamwingia Yuda, alipomwingia akaondoka zake. Akaenda kwa makuhani. Baada ya hapo Yesu na Yuda walikuonana kwenye bustani ya Edeni, kwenye bustani ya Gethsemane, alipokwenda kumsaliti akasema, Yuda, unanisaliti kwa kunibusu. Baada hapo hakuonana tena. Yesu msalabani, kuziwa kufuka, Yuda kujinyonga. Hajawahi kumhubiri akiwa tayari ameshavaliwa na shetani. Alimhubiri hata kabla shetani hajamuingia ili afanye toba, lakini kwa kuwa alishaamua kushupaza shingo, na maandiko yanasema anayeshupaza shingo anapoonywa akikataa inavunjika. Kwa Yesu hajawahi kumhubiri, na alipoongea Petro, rudi nyuma yangu shetani, alikuwa anakemea Yesu alichokemea wala si Petro.
Ni shetani ambaye alimshinda kule kwenye nyika. Sasa namuona anamjia sasa kupitia kinywa cha Petro. Kama shetani unatumia kinywa. Hata alipokwenda kumjaribu Adam na Hawa alivaa umbo la nyoka. Adam na Hawa akaona wanaongea na nyoka, sio Ibilisi. Maana Ibilisi ni nini? Ni roho. Yesu mmoja kwa sababu anamwacha rohoni akamuona kwamba aliye ndani, hii roho iliyo ndani ya Petro sio kwake, ni ya Ibilisi. Jamaa kashavamia kwa Petro. Akamkemea, rudi nyuma yangu shetani. Huyawazi ya Mungu bali wanadamu. Nimekushinda kwenye nyika kule, unanifuata na kupitia kwa Petro. Rudi nyuma. Na ndio maana unakuja kuona Petro baadaye ile roho ilitoka. Ndio maana baadaye akasema niko tayari kufa kwa ajili yako, nitapambana mpaka nimkata mtu sikio baadaye. Petro. Kwa hiyo Yesu hajawahi kumhubiria au kumhubiri shetani. Ni maneno kutapatapa tu ya waadhiri wa Kiislamu kujaribu kumpakazia Yesu walao iwe ngoma draw na Muhammad, haiwezekani. Na kwa nini nakwambia kumhubiria shetani? Kwa nini? Nimalizie vigezo hivi. Kwa sababu mahubiri yanahitaji kusudi la wokovu, shetani hana fursa ya wokovu.
Okay.
Mahubiri yanahitaji fursa ya wokovu, mtu kutubu, aokoke, abadilike, aache ubaya.
Ndio.
Shetani hana nafasi au fursa nini ya wokovu. Shetani hana nafasi wala fursa ya kuokoka, mlango wake ulishafungwa. Kwa hiyo madai kwamba shetani na yeye alikuja kuhubiriwa hayana nafasi, ni mafundisho ya uongo. Hawana nafasi mashetani ya kutubu. Japo kama nasema wanaweza katubu wakabadilika wakawa ni wazuri.
Kwa sababu kuna ile hoja kwamba shetani aliyekuwa amelaaniwa kama hivyo ni Ibilisi, maana yake Yesu naye amekuja kuzaa. Sasa baada ya kuzaa wale watoto hawawezi kubeba mzigo wa baba yao. Kwa hiyo kama wao wataamua kufuata yaliyo mema, basi wanabadilika.
Nani kaja kuzaa?
Shetani naye si amekuja kuzaa sasa watoto wake. Wale watoto sasa hawawezi kubeba zile dhambi za baba yao eti moja kwa moja nao wafungiwe mlango wa toba wakati wao hawakufanya kosa.
Kumbuka shetani, maandiko anasema yeye na malaika zake aliasi nao siku hiyo hiyo. Ndio maandiko anasema alikokota theluthi ya malaika. Alikokota theluthi ya malaika.
Sasa si ndio wanazaliana?
Hawazaliani. Hiyo ni dhana na mafundisho ya Kiislamu, wala hata aya kwenye Qur'ani wala haipo. We mmoja Kesede wala au Shafi mwambie hebu nipe aya kwenye Qur'ani kwamba majini wanazaliana. Kama atakupa aya hiyo. Nao majini wanasema unawahubiria. Uje muulize siku moja Ustaz Kesede. Mwambie wewe toka umezaliwa mpaka umri huu, Sheikh kumwona jini kamhubiria wewe. Jini miana anaonekana kwanza. Bado si ni roho?
Ndio.
Wewe kumwona mpaka umhubirie, unasema unaweza kumhubiria akabariki akaacha mabaya. Ni lini umemhubiria Ibilisi akaacha mabaya? Ni jini? Ni lini? Hawazaani. Kwani hawazaani? Wale ni roho. Roho chenye kuzaa huwa kina sifa ya kufa. Chenye kuzaa kina hata kisayansi kinakuwa, yani kinajongea, kinaongezeka, kinazeeka, kinakufa, kinaondoka. Kwa chenye kuzaa kina sifa ya kufa. Chenye kuzaa kina sifa ya kuwa na viungo, yani ile vitu vifaa. Sasa Ibilisi ni roho, Mungu ni roho, Ibilisi ni roho. Na yale malaika zake na Ibilisi, kwa maana ni mashetani wengine au majini, ni roho. Zinazaaje? Zinazaaje? Yesu walimuuliza siku moja Yesu hivi hivi, kule mbinguni tunapokwenda kuoa inakuwaje? Kama nyinyi mnapotea mnajui maandiko. Wanaostahili ufalme ule hawaoi wala hawaolewi, huwa kama malaika. Kumbuka huyu Ibilisi alikuwa ni malaika.
Okay.
Mungu alishaumba maelfu si matilioni walikuwa hivyo. Maana malaika ni matilioni, malaika aliwaumba hivyo. Walipowasi wako hivyo. Ndio maana niliona siku moja anaongea Odhel Shafi. Kwa maana Meda anasema yale mashetani yanayotuhangaisha ndio yale yale. Anasema haiwezekani. Ndio yale yale. Unajua shetani ana uwezo wa kuwa hapa Dar es Salaam, ana uwezo wa kuwa wakati huo wakawa Bukoba, akawa Saudia, akawa Marekani. Ni roho.
Kwa imani ya Kiislamu kila mtu anakuwa na shetani wake wa pekee yake. Achana na hao mashetani. Mashetani wengine wapo wengi tu. Ila kila mtu, kila binadamu anaye wake sasa ambaye wa kwake peke yake.
Hicho kitu hakuna kwamba anaye wa kwake peke yake, hicho kitu hakuna.
Hampotoshi mwingine, anampotosha yeye.
Hicho kitu hakuna kwamba shetani ana wa kwake peke yake. Wanapata wapi habari hizo? Mpotoshaji ni Ibilisi ambaye anatumia mashetani wengine kupotosha watu. Wako aina mbalimbali. Hivi hujawahi kujiuliza kwamba unakuta mtu mmoja Yeye anafanya hivi, mwingine anafanya hivi. Kwa nini? Yaani maroho ni mengi yanazunguka huku na kule, kila mmoja akijaribu kufanya udanganyifu wa kwake. Hayo mapepo yako aina nyingi tu, yako ya uongo. Ndio maana pepo moja likamwambia Bwana atakwenda kwa pepo la uongo, yako ya uasherati, yako mapepo ya hasira, yako mapepo ya ushawishi wa uongo, tamaa, yako ya uchawi, yako ya kila aina. Kwa hiyo unakuta mtu ana mapepo ya kila aina. Ndio maana maandiko yanasemaje siku ile kwamba Yesu alipokwenda kwa watu wale waulizaje, nyinyi ni nani? Sisi ni legion, ni jeshi, tuko wengi. Alikuwa mmoja yule? Walikuwa ni wengi. Kwa hiyo kusema eti ni mmoja ni mafundisho ya Kiislamu ambayo hayana msingi wa maandiko. Sasa kwa nini mashetani hawana toba? Kwa nini hawana toba? Kwa nini hawana toba? Kwa sababu wale ni roho, wale ni roho, na walipofanya makosa hawakufanya kwa bahati mbaya. Sababu za msingi nne kwa nini hawana msamaha. Moja, mwanadamu yeye, malaika hawana mwili wala asili ya kudhoofika kama wanadamu, wana roho. Na kwa nini walipokosea wenyewe mlango wa toba ulifungwa pale pale? Mwanadamu akikosea mlango wa toba upo. Kwa nini? Mwanadamu ni dhaifu, uwezo na nguvu alizoumbwa nazo sio kama za kimalaika. Yeye anashawishiwa na ibilisi huyo huyo na anakubali kufata kwa kuwa ni dhaifu. Mungu akulijua hilo akampa mlango wa toba. Lakini shetani yule ibilisi mwenyewe na wale malaika zake hawana mlango wa toba kwa sababu hawadanganyiki. Kwa hiyo malaika ilikuwa ni uamuzi wa makusudi kamili na wa hiari na viumbe waliokuwa na akili kamili, nguvu na utukufu, bila udhaifu wa mwili au kudanganywa na mwingine. Walikuwa katika uwepo wa Mungu, lakini walichagua kujitukuza. Hawadanganyiki. Kwa hiyo uasi wao ni uamuzi mkamilifu wa kiroho. Hakuna udanganyifu uliowafanya waasi, bali walijua kikamilifu wanachokifanya. Ndio maana mlango wa toba haupo, kwa sababu hawadanganyiki, wako hivyo. Kwa hiyo bwana mtangazaji, shetani ndiye Ibilisi, Ibilisi ndiye shetani, na Yesu hajawahi kumhubiri nani?
Ibilisi.
Ibilisi wala kumhubiri shetani. Tumeona Yesu kazi yake, lengo lake ilikuwa ni nini? Lengo lake ilikuwa ni kuharibu, sio kuokoa. Kazi ya Ibilisi ni kuziharibu, kwa maana kumharibu Ibilisi yeye mwenyewe, na wenyewe ukuwa Yesu aliujua. Hebu kwa mfano somee Marko.
Marko ngapi?
Marko 1:23-24. Marko. Tuone hapo.
1 mstari wa 23.
Hadi 24.
Mstari wa 23 anasema, na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza?
Umeona kitu hicho?
Yeah.
Hebu soma vizuri. Wanasema umekuja kutuokoa, umekuja kutuhubiria. Wanasema hivi.
Na mara palikuwa ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akasema, fumba kinywa umtoke.
Umeona kitu hicho? Mapepo yanasema Yesu umekuja kutuangamiza kabla muhula wetu. Hayasemi Yesu umekuja kutuokoa na kutuhubiria poa. Si unanielewa? Yenyewe anajua kwamba Yesu alikuja, tulivyosoma Yohana wa kwanza 3:8, alikuja kuharibu na kuangamiza kazi ya Ibilisi, kuziokoa. Kwa hiyo bwana simulizi, nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa na msemaji wangu atakuwa ameelewa.
Sawa, hapo nimekuelewa, lakini tuna kipengele kile cha kumalizia kuhusiana na Yesu kwenda kuwahubiria roho kuzimu. Na kuzimu tunajua wanaopelekwa kuzimu ni shetani au waliotenda dhambi.
Yesu maandiko wamekuwa ile wamekuwa wakilitumia kwamba Yesu alikwenda kumhubiria kule kuzimu. Iko hivi, Yesu hajawahi kwenda kuhubiria mashetani kule kuzimu ili waokoke. Andiko analolitumia ni kwenye Petro, ngoja niliangalia hapa, wanalitumia hilo andiko kujaribu kupotosha kwamba Yesu alikwenda kuhubiria hata wale wakao kuzimu. Lakini pia wakati nakwenda kuangalia andiko hilo, walikuwa wanasemea mambo ya Walawi kwamba walikuwa wenyewe wanatetea hivyo Waislamu kwamba shetani wanazaana. Kujua kwamba wanazaana, wanasoma Lawi 17:7, isome andiko hilo.
Walawi 17:7. Sawa.
Isome andiko hilo.
17, wakati naangalia hicho kipengele hapa.
Mstari wa 7 unasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao wafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi.
Ehe. Kwa hiyo anasema unaona Anafanya uasherati, manake ni kwamba hawa wanafanya nini?
Shetani anafanya uasherati.
Wanafanya zinaa, wanazaana. Je, ni kweli maneno hayo? Ndugu mtangazaji, uasherati anaoongelea hapo si uasherati wa kuzaana. Shida Biblia kama wajua, tulie sisi maulama wa Kristo tupo. Uasherati unaoongelewa pale ni zile ibada za sanamu, ni zile ibada potofu ambazo walikuwa wanashirikiana na mama wa mashetani. Hebu nisomee Wakorinto kwanza wa kwanza kuhusu mashetani. Wakorinto wa kwanza tuone anachokihusu kuhusu ushirikiano wa mashetani.
Wakorinto wa kwanza ngapi?
Anapoelezea 12 kwamba sitaki nyinyi mshirikiane na mashetani.
12.
Ngoja tuone.
Sawa.
Analielezea hapo hilo jambo vizuri tu. Sasa Bwana wanaamua,
Anasema basi ndugu zangu, kuhusu karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa na kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa.
Kama mnaongozwa na nani? Mnaongozwa na Ibilisi kufuata sanamu zisizonena. Uasherati anaongelea hapo, na nisomee wa Korinto wa kwanza 10:21. Nisomee.
10:20. Sawa, mstari wa 20 anasema sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Biblia inazuia Wakristo kufanya ushirika wote na mashetani. Ushirika aliokuwa anaongelea hapa, umesikia anasema vitu wanavyovitoa sadaka. Yaani unakwenda kufanya ibada kwenye mizimu, unafanya ibada kwenye makaburi, ibada kwenye vilingi na madhabahu za kishetani ambazo zimejengwa. Ndicho ambacho walikuwa wanafanya wana wa Israeli. Uasherati unaoongelewa hapa sio uasherati wa kuzini wa ngono, ni uasherati wa kuabudu ibada kinyume na Mungu. Hebu nisomee kwa mfano Hosea 4:12 hadi 13.
Hosea 4:12.
Hebu mfano huo.
Okay.
Nisomee Hosea 4:12 13.
Sawa.
Nipe mfano tu maandiko mengi. Uasherati unaoongelewa pale sio uasherati kwa maana uasherati yetu wa uzinifu, hapana.
Mstari wa 12 anasema watu wangu hutaka shauri kwa kipande cha mti na fimbo yao huwatolea uaguzi, maana roho ya uzinzi imewapotosha wakamwacha Mungu wao.
Roho ya uzinzi imewapotosha. Anapoongelea uzinzi hapo sio uzinzi wa ngono, ni uzinzi kwa maana ya kwenda kuabudu miungu mingine. Soma pia kitabu cha Ezekieli 6:9.
Ezekieli 6:9. Mstari wa 9 anasema na hao wa kwenu watakaookoka watanikumbuka kati ya mataifa watakapochukuliwa mateka, watakakochukuliwa mateka, jinsi nilivyoiponda mioyo yao ya kikahaba,
Mioyo yao nini?
Ya kikahaba iliyoniacha, na macho yao yaendayo kufanya uasherati na vinyago vyao.
Inatosha. Mioyo yao ukahaba na macho yao yaendayo kufanya uasherati na vinyago vyao, waenda kuabudu miungu mingine. Kwa majini, mashetani, na ndio kazi yao mashetani au majini, kuwaelekeza watu wafanye uasherati, yani waabudu ibada au mizimu au masanamu kinyume na Mungu. Ndio maana andiko la Walawi mwenyewe anasema eti yo maana yake washerati wanazaana tendo la ngono. Hii ni tatizo la uelewa maandiko. Sasa uliuliza mtangazaji kwamba Yesu alikwenda kuzimu. Nisome Petro wa kwanza 3:18-20.
Petro wa kwanza
13. Petro wa kwanza sura ya 3 18-20.
Mstari wa 18 anasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 hadi 20, ndio endelea.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu, akauawa kimwili, lakini akauishwa kiroho, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiria watu wasiotii hapo zamani, wakati Mungu alipowavumilia kwa subira siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu wanane waliokoka kwa maji.
Inatosha. Kumbe waliohubiriwa ni nini hao?
Roho waliokuwa kifungoni.
Ni roho gani hizo amesema hapo?
Watu wasiotii zamani, watu wasiotii hapo zamani, Watu wasiotii hapo zamani.
Watu wa majini, watu wa mashetani. Zamani ipi?
Wakati Mungu alipovumilia kwa subira siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa.
Inatosha. Kwa hiyo kumbe hao sio majini. Roho anazosema ni watu waliokuwa wamekufa wakati wa Nuhu alipohubiria watu wabadilike wakagoma, mpaka alije kaje kawaangamiza dunia nzima, wakabaki watu wanane tu, wala sio mashetani. Hao sio mashetani, walikuwa ni watu ambao kwamba Yesu alikwenda kuhubiria, na kuhubiri kuna kuongelewa hapo sio kuhubiri kwamba labda waokoke wafuate Yesu, ilikuwa ni kwenda kutangaza ushindi na ukuu wake, sio kitu kingine. Kwa hiyo hapo sio mashetani. Wanasema usema nielewa au una swali lolote lingine?
Yaani hapo wao wanachosema ni shetani kwa sababu roho zilizopo kifungoni manake roho zimetenda uovu, na roho zikitenda uovu manake hizo ni za shetani.
Wanasema roho zikitenda uovu mpaka leo watu wanaokufa hawajamwamini Yesu wanaenda lock up.
Okay.
Yaani wanakuwa kwenye kifungo cha muda wakingojea kwenda jela kwa maana hukumu ya milele. Kwa wanaposema wa kifungoni ni kweli mpaka leo watu wako kifungoni. Tulisoma hata kwenye Marko 16 habari ya tajiri na Lazaro. Tajiri akiwa kifungoni analia kwamba anateseka jamani, huku yuko kifungoni akingoja hukumu ya milele, yani yuko lock up, anangoja kwenda jela. Maana kuna lock up na jela tofauti.
Sawa sawa, mimi kwa hili nafikiri tumeenda vizuri, tumefika salama.
Niwashukuru watazamaji wangu na Waislamu, na waomba wengi udhani mimi na chuki na Uislamu. Mimi sina chuki na Uislamu, bali mimi na chuki na shetani anayewadanganya watu kumwacha Yesu na kufata Uislamu au kumfata Muhammad. Sichuki Muislamu hata kidogo. Mimi namchukia shetani ama ibilisi anayewadanganya watu wamwache Yesu au asimkubali Yesu, na matokeo yake wamkubali Muhammad na Uislamu, na anajua hiyo ni njia ya uongo. Mimi ugomvi wangu ni ibilisi na malaika zake mashetani. Kwa hiyo Yesu hajawahi kumhubiria hata siku moja shetani, ila aliyemhubiria shetani akasilimu, shetani ni Muislamu mzuri tu, ni Muhammad, kwa ushahidi wa Qur'ani na vitabu vya hadithi kwamba shetani ndio ibilisi. Shetani ni kiumbe, sio sifa ya uovu. Mtu anaposema wewe ni shetani wewe, huyu jamaa shetani kweli huyu, mtu anakuwa na maana gani? Una maana roho ya shetani, yani shetani yuko ndani yake, anamtumia kama kifaa, anamtumia kama chombo, ndio maana yake. Ina maana kama sifa ya ubaya, ni shetani huko ndani yake anamtumia, ni roho, ndio maana yake. Mungu awabariki. Hii ni sauti ya Pastor Medard Kyabashasa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipigia simu yangu ya WhatsApp ni 0788 50 81 24, namba yangu ya Voda ni 0769 97 69 67. Mungu awabariki.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.